Kichwa cha ujumbe leo ni kwamba pia hili litapita. Bwana Yesu asifiwe. Pia ile changamoto ambayo unapitia itapita. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inatuambia kwamba kuna majira ya kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa umekuwa ukicheka sana, ujue kwamba ni majira tu ya kucheka ama ni wakati wa kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa umekuwa na ushindi sana, ujue kwamba ni wakati wa ushindi, na pia ujue ya kwamba kuna wakati wa kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaongea na wewe ambaye hujajaribiwa, nataka nikuambie kwamba haimaanishi ya kwamba ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwamba Mungu anakupenda na ananipenda. Ninajua kwamba Mungu anapenda huduma yako, anapenda huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue kwamba kuna majira ama kuna wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na kila jambo linafanyika kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata hilo litapita, ama hata hili litapita. Bwana Yesu asifiwe. Yote ambayo unapitia ujue ya kwamba yatapita. Kitabu ni Mhubiri 3 kuanzia penyewe. Ecclesiastes chapter 3. To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kitu, kwa kila hali kuna sababu chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kulia. Biblia inatuambia kwamba mstari wa pili, kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tunalalamika wenzetu wakifa? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba ati yeyote amezaliwa lazima atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunafundishana. Kuna wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ni besi hapo kwa wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Nirudi niulize hivi, sisi huomba aje? Bwana Yesu asifiwe. Wakati pastor ametuambia kwamba deal na madhabahu ya kwenu, tu deal na madhabahu ya Baringo, huwa tuna deal nayo, si ni kweli? Alafu tunaacha imebaki tambarare. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na wakati wa kujenga. Biblia inatuambia kwamba ati tung'oe magugu. Bwana Yesu asifiwe. Tung'oe magugu alafu baadaye tunaambiwa kwamba tupande. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwamba hili hapa ndio nimesema tunataka kufundishana. Kunaye ambaye hajajua kwamba ukibomoa unafaa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunabomoa wale wachawi wa kwetu tunawaua. Then mama mtu ambaye nimesema tunafanya nini? Tukishawaua tunaamsha wengine.
Tunajenga, tunabomoa, tunajenga.
Kina yes, tunabomoa na tunajenga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunatoa mapepo, tunafaa kurudisha na nini? Ama tuache tu ikae hivi? Mama Esther, tunaichoma kwa moto na inateketea kabisa, si ndio? Na tunaenda, si ndio?
Alafu tunaomba ulinzi wa moto.
Ulinzi wa moto, ehe. Alafu
Tunaeneza Injili.
tunatengeneza njia.
Tunaeneza Injili.
Nataka nipate jibu mzuri. Ehe, Tom amecheka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Haraka haraka.
Hiyo hamna jibu. Unapobomoa madhabahu ya mchawi wa kwenu, kitu ya kwanza unapobomoa inafaa nao ujenge madhabahu ya Mungu ndani ya moyo wako, Ndani ya nyumba yako, kwa sababu huyo mtu unapobomoa hiyo madhabahu hatachoka, atajenga ingine tena atakurudishia, kwa sababu mchawi huwa hachoki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba wakati unafukuza pepo, kuna time huwa inarudi ione kama kuna nafasi yake ile. Pale ilikuwa inakaa inakuja kuona kama kuna nafasi inaenda kurudi na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukimfukuza mmoja anaenda kuchukua wenzake, wanarudi. Wakipata bado kuna nafasi, si ndio wanaingia. Sasa si umefanya kazi bure kwa sababu ulifukuza mmoja, wameenda wamesanyana, wamerudi. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma asubuhi Biblia ikituambia kwamba eti akaambiwa nenda ukatoe madhabahu yale ambayo yalijengwa na kina baba zako, uyabomoe yote, uangushe yote, alafu ukamjengee Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo makosa yenye tunafanya ni ile tunabomoa na hatujengi. Bwana Yesu asifiwe. Unafukuza mapepo, ninakukataa wewe majina, wewe ninakukataa wewe shangazi yangu mwenye hukuolewa, ehe, umemkataa. Kwa hiyo nafasi yenye alikuwa amemiliki kwa maisha yako umereplace nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaacha kama iko gap, atarudi. Na hatarudi, watarudi kwa sababu wataenda kuja wengi. Wamepima kiwango chako cha imani, wamepima moto ambao uko ndani mwako. Kwa hivyo wakati wanapata kuna nafasi, anaenda kuchukuana, wanakuja wahakikishe ya kwamba wamekuja wengi wa kukushinda nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kuwa sensitive pia kwa mambo ya mbinguni. Tunafaa kuwa sensitive pia wakati tunaingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kufanya nini? Tunajua kwamba mosi tunakuwa tumekuja kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapigana, ukipigana umemalizana na hakikisha umejenga ukuta. Wakikuja tena hawatakupata. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupigana na umeacha geti wazi. Wakikuja watapita na watakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuja watapata kuna nafasi mahali hapa tunaweza kuingia. Kwa hivyo watapita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakataa roho mbaya, ninakataa roho mbaya, ninaua. Umeua ndio. Wakati umeua umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Umefanya nini? Tunafaa kujenga madhabahu ambayo itakuja kusimama kwa ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu wakati tumeingia kwa maombi tunasema kwamba tumeangusha madhabahu ya kwetu. Hakikisha kwa hiyo madhabahu ya kwetu kuna kitu umejenga mahali hapo ambayo inachukua ile nafasi ya madhabahu ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuvunja hiyo madhabahu. Hey, ninakuwa na njala. Na njala na bado mwenyewe unajiita na njala. Bwana Yesu asifiwe. Umeua ndio, lakini bado unajiita. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kupika omena, mumalize kula hiyo omena muone kama harufu itabaki kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mmemaliza omena kweli hakuna, lakini harufu iko. Kumaanisha kwamba ndio umeua na njala, lakini jina liko linafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kila siku unaita Nanjala yes, Nanjala yes, Wafula yes, kuna venye unamjenga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna venye unamjenga kwa ulipatia pasta kazi akaua, lakini wewe mwenyewe bado unamjenga. Bwana Yesu asifiwe. Hii ugonjwa yangu inanisumbuanga, hii ugonjwa yangu ya pressure hii, pasta niombee. Pasta akakuombea, pressure ikaisha. Ukitoka kwa mlango, unajua pressure inanisumbuanga, ushaanza kuita. Yaani umekuja pasta ameomba ndio, amekuondolea, lakini wakati unaenda unasikia kuna mizigo yako umeacha. Sasa umeanza. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kutembea na mamlaka. Ninajua ya kwamba nimeombewa, nimepona, ndio hii kitu sitaitamka tena. Kwa hivyo pressure niliacha kwa hiyo madhabahu, yale magonjwa nilikuwa ninaumia niliacha kwa madhabahu. Kama itafika mahali nitamka, nitasema ya kwamba nilikuwa na pressure lakini Mungu akaniponya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na magonjwa fulani yalinisumbua, Mungu akaniponya. Kuna hali nilikuwa ninapitia lakini Mungu akaniponya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tubaki na neno la ushuhuda. Tusiwe tu watu wa kujihurumia. Mimi sasa nitatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa nitatoa wapi? Mimi na hizi shida zangu, hizi shida zilitoka kwetu. Ndio sababu haziwezi zikakuishia, kwa sababu umeziabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukisema ya kwamba ninajua kwamba nimepitia hii hali, lakini Mungu ananipeleka mbele. Ninajua kwamba hii imekuwa, magonjwa haya yamekuwa, lakini mimi Biblia inatuambia kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kutoa zile vitu ambazo zinaweza kutufanya ziturudishe nyuma. Tuache kuattract mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Unajipea hard time, Umejipea hard time, umekuja hapa umefast, umejitesa bure, ukitoka hapo madeni itakuja kunimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nilikuja kuombea nini? Madeni yawe cancelled. Nilikuja kuombea nini? Magonjwa yaniache. Na ninatoka kwa hii mlango nikijua kwamba magonjwa yameniacha. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka kwa hiyo mlango. Yaani nikikuja nikishafika kwa hii madhabahu. In fact wakati unakaa kwa kiti, ambia Mungu, Mungu unajua kilio changu, unajua mahitaji yangu, unajua ni nini ninahitaji. Mungu, wakati nimeingia hapa, umesema ya kwamba tulete mizigo kwetu utatupumzisha. Nimeleta kwako Mungu, sitoki nayo. Nikitoka hapa ninatoka nikiwa free. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoka nikiwa nimewekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba Biblia inatuambia kwamba kwa imani yako utapona. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo utaamini ya kwamba ile hali imeishika mwisho, itakuwa tu imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nijibu mtu mwenye anasema kila wakati, lakini Mungu, mbona sisi tunateseka? Lakini Mungu, mbona ni mimi tu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ploti tangu nikuje ni fulani tu anakuwa anabadilisha nguo. Kwa hii ploti tangu nikuje ni mimi tu ninakuanga ninapigwa. Kwa hii kazi tangu niajiriwe, Mungu ni mimi tu ninafanyanga nini? Ninacheleweshanga mshahara. Kitu kibaya ikitokea kazini ni mimi tu. Biblia inatuambia kwamba kuna majira ya kila kitu, na ndio sababu ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kupitia ile, yani kwa ile ambayo unapitia ni wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Umekosa ndio, ujue kwamba ni wakati wako wa kukosa, na ujue ule ako nacho ni wakati wake wa kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema ni two way traffic. Usione mtu ako juu ama usione wewe uko juu ukamdharau yule ako chini. Bwana Yesu asifiwe. Na usione ya kwamba yule ako juu ukafikiria ya kwamba ni yeye aliomba sana Mungu akakujibu. Pana uwezekano Mungu amesikia maombi yako sana. Pana uwezekano Mungu amejibu maombi yako sana, amekusikiza sana, amejua kwamba unapitia magumu, amejua kwamba unateseka, lakini ukweli ni kwamba anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba anajua, ashukuriwe, maana anasema ya kwamba ijapokuwa iko jinsi ilivyo hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa iko jinsi ilivyo hatakuacha. Kwanza hatakuacha uzame. Kwa hivyo usiaika ukifikiria nitakufa. Yule mama alikuwa na chakula kidogo, Biblia inatuambia kwamba alikuwa amebaki na unga kidogo kabisa kwa nyumba ile, ilikuwa ale alafu angoje kufa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sijui ni majaribu. Imagine tu hiyo kidogo umebaki nayo na mtu anakuja kukwambia nipikie tu nikule. Imagine na umeweka ni ya mtoto wako. Wewe na mtoto wako mkule alafu mngoje kifo. Lakini mtu tu anakuja kukwambia ni